Jamani, embu naomba kwamba tuambiane ukweli kwanza hapa. Na hii ni simulizi fupi inayoitwa Ganda la Ndizi. Kwenye maisha hakuna kitu ambacho kinatesa wengi sana kama mapenzi. Utaona kila mmoja hapa analalamika katendwa. Kwenye kutendwa hapa, lugha waga ni moja, mimi nimetendwa, yule katendwa. Ila tofauti na kuja watendaji. Kila mmoja kamtenda mtu kwa njia yake mwenyewe. Njia zipo nyingi msikilizaji, siwezi kabisa kuzieleza, ila kwa wale ambao waliotendwa wanajua kabisa kwamba ametendwaje. Tena mbaya zaidi hata anayetenda pia naye pia atakwambia kama ametendwa. Ndio inakuwa lugha gonga na sasa. Wewe kama hujatendwa sema asante, mimi hajanifika. Sawa eh? Nimeanza na maongezi kabla ya simulizi yangu ya maisha. Sasa hebu tuanze simulizi yetu. Naitwa Safi Shamsa. Ni msichana kutokea Zanzibar. Nimetumia neno kutokea Zanzibar kwa sababu kwa sasa hivi niko Tanzania bara. Tanzania bara nilikuja kusoma chuo Dar es Salaam. Sasa maisha ya chuo ndio ambayo yalianza na maisha ya simulizi yangu. Jamani, tulikuwa tunaishi ghetto moja hivi na wanafunzi wenzangu hivi wawili. Baada ya kukosa nafasi kwenye hostel za Mabibo, tulienda kupanga chumba kwenye nyumba ya kawaida tuko mtaani. Sasa mimi nimeteswa sana mapenzi. Yaani kila mwanaume ambaye niliyekuwa namwamini aliniumiza, nikasema moyoni kwamba kupenda mi basi. Siku moja tuko ghetto na wanafunzi wenzangu, yani hao mabinti walikuwa wanaitwa Fatuma Salehe pamoja na Mwajuma Juma. Fatuma akaanza kusema, jamani, mimi wanaume wa mtaani siwapendi kabisa kwa kweli. Kwanza ukitembea naye hakuna anachoweza kuongeza zaidi ya yeye kumpandisha hadhi tu aonekanike kwamba anatembea na demu wa chuo. Mwajuma akasema, Fatuma, wanaume wa mtaani wengi kwanza akitembea na wewe anajua kabisa kwamba wewe humpendi, na akili zao zilishawajenga kabisa kwamba wewe ukipata msomi mwenzako utamwacha. Unajua wanawake wa zamani waliotangulia walikuwa wanawaliza sana wanaume. Kuna wengine walisababisha mpaka wanaume kujinyonga na wengine walishawahi kabisa kuchinjwa na wanaume. Kwa sababu mwanaume anajidhili sana ili akupe kila ambacho unachokitaka, ila wewe ukifika mwaka wa pili chuo unaanza kumdharau, unamwona kwamba si hadhi yako tena. Kitendo hichi kilileta matatizo mengi sana. Mimi nawashauri wenzangu, kama unaona kabisa kwamba mwanaume mtaani anakupenda na wewe pesa ya mkopo wa chuo imeisha na wanafunzi wenzetu pesa zao zimekata, chonde chonde, omba tu kwa ndugu zako na usiende kabisa kumchukua mwanaume mtaani. Kwa sababu kipindi cha sio chuo kutoa penzi mtaani ni kipindi pesa inapokuwa imekata na ushazoea kabisa maisha fulani hivi ya kioo, ndo unaanza kabisa kula vichwa kimya kimya, japo sio wote ila baadhi yetu wapo sana wenye tabia kama hiyo. Sasa Fatuma na Safi sisi marafiki na tupo mtaani, na mtaani kuna wanaume, na kutongoza mwanamke ni sehemu ya maisha yetu tu, kukubali ndo sasa hiyo ni tabia moja mmoja. Mimi najua wanaume wengi wakitembea na mwanamke lazima tu kwenye kijiwe atakutambulisha bila wewe mwenyewe kuwepo. Anatambulisha jina lako, kama walijui pale anatambulisha umbo lako jinsi ulivyo. Yaani yupo hivi, anapenda kuvaa nguo aina fulani hivi, yani kama we Safi hapo anaweza kabisa kusema kwamba una body kubwa alafu unaongea rafudhi ya Kizanzibari. Sasa ni mradi tu kwamba pale kijiweni utambulike kwamba ni shemeji yao. Mbaya zaidi umetoka na watu wawili, we hujui wanakaa kijiwe kimoja. Nikwambie ukweli kwamba unaweza ile elimu yako unayoitafuta hapo ikaishia kuwekwa tu kwenye wosia wa marehemu. Alikuwa anasoma chuo kijana wa kihuni alimchoma kisu na ndio chanzo cha kifo chake. Hawajui hicho kisu umechomwa na wewe muone chanzo ni nini. Mimi sina mengi, namaliza kusema kwamba wanaume wa mtaani usichukue pesa yake. Kama umpendi mwambie kaka samani, naomba wewe kakaangu tu, mimi mapenzi sitaki. Fatuma akasema kwamba Mwajuma umeongea point. Yaani nakubali sana ila swala hili. Kama ungesema siku moja uambie kwamba wanawake wote wa chuo hiki ingependeza sana. Maana wasichana wengi wana usemi wao kwamba acha unafiki uendelee. Unajua usemi wao hapa unatokana na nini? Wewe unaweza ukasikia tu haujui chanzo chake, si ndio? Mwajuma akasema hebu niambie chanzo cha usemi huo umeanzaje anzaje? Fatuma akasema chanzo chake ni kwamba mwanaume akijifanya kwamba anakupenda, wewe jifanye kwamba unamwamini. Sasa hapo ndo unapata huo usemi acha unafiki uendelee. Sasa siku hiyo aliongea mengi sana, la mimi sijasema chochote kile. Moyoni mwangu mimi sitaki kabisa tena kupenda, iwe mtaani au hata chuo penyewe, nikatabaki tu mimi kama mimi. Wanaume wote ni wale wale tu. Sasa nikatoka zangu tu ghetto pale, nikawa nimeenda gengeni kununua viungo tu nije nisonge ugali nile. Naishi mtaa wa Kibangu Ubungo, nikawa nimeenda gengeni hapo. Gengeni kulikuwa kunaitwa Alex Shop. Namkuta muuzaji anaitwa Baba Alex. Nikamtajia bidhaa ambazo nilikuwa nataka mimi na kumpatia ile pesa. Baba Alex akasema kwamba pesa haitoshi kwa sababu sasa hivi nyanya zimepanda bei dadangu.
Boksi la nyanya tunanunua shilingi 50,000. Dadangu, sokoni sasa hivi vitu vimepanda sana. Sasa kabla mimi sijajibu, kuna kamoja vinaitwa Google hapo mtaani. Japo jina lake ni Coleman. Alikuwa pembeni akadakia tu yeye na kusema kwamba Baba Alex, wewe mpe tu hivyo vitu anavyotaka na mpe na pesa yake tu, gharama ya hivyo vitu vyote nitalipa mimi. Hapo nikakumbuka maneno ya Mwajuma, wanaume wa mtaani kama haumpendi usichukue pesa yake. Nikajua tu kwamba huyu hapa analipa ili apate nafasi ya kunizoea. Na mwanzo wa mazoea ndio ambao atakaponitongoza tu nikimkataa anageuka kuwa ni adui yangu. Nikamwambia kaka samahani, mimi nipo tayari kuingia deni kuliko kununuliwa, ila asante sana kwa moyo wako. Jamani, namaliza kuongea tu nashangaa nimeshikwa tu matuta yangu mimi. Nageuka na kibao kimoja nimempiga huyo Coleman cha nguvu sana, sitaki kabisa ujinga mimi. Da, kilichotokea hapo siwezi kabisa amini macho yangu. Nilijuta. Kumbe nimempiga kofi Coleman. Na aliyenishika tuta sio yeye, ni chizi tu mmoja hivi alikuwa anaitwa Chidi Masigara. Asa Coleman alishika uso wake, yani kofi langu mimi lilikuwa limemchocha kwenye macho. Mimi moyoni nilikuwa naumia, nimempiga Coleman pasipo kosa lolote lile. Naomba msamaha kiustaarabu kabisa. Kaka Coleman, hebu naomba tu nisamehe tu kaka yangu. Coleman akasema mimi nimeshakusamehe ila umenichocha macho, naomba tu umuombe maji baba Alex hapo anipe ninawe uso kidogo. Jamani, baba Alex wala hata sikumuomba maji, naona kabisa ametoa tu maji kwenye kikombe hivi anampa Coleman. Huku anasema, we Google umetaka mwenyewe mambo mengine. Alafu mimi sipendi kabisa ujue hapa ni sehemu yangu tu ya biashara. Asa mambo ambayo uliokuwa unataka wewe kutaka kumlipia huyu dada ndio ambaye amekukuta haya sasa. Kama wewe kweli kabisa ulikuwa umezamilia kutoa msaada, hebu msaidie Chidi huyu hapa pesa ya sigara. Jamani, Coleman akasema kwamba Baba Alex, hebu mpe Chidi sigara, mimi sikuwa na nia mbaya ila tu poa. Sitarudia kakaangu. Najua kabisa kwamba hapa ni sehemu yako tu ya biashara. Baba Alex akasema ndio ukome siku nyingine. Na akija rafiki yako hapa Jogopoli, namwambia kabisa tabia zako hizi. Mimi jamani nikaona kabisa kwamba yashakuwa makubwa hapa. Nikaondoka zangu. Na nya zangu mpaka nyumbani. Nafika nyumbani naona Fatuma na Mwajuma walikuwa wamevaa tayari kwa mtoko, wananiambia kwamba Safi, Safi Shamsi, toto la Kizanzibari, hebu vaa twende basi samaki samaki pale Mlimani City. Shemeji yako yani bwanangu mimi anasema kwamba twende tukale huko samaki samaki. Acha kupika pika tu, Uber inatufuata hapa sasa hivi. Mimi nikasema hapana bwana. Nitaendelea tu kupika kama ambavyo nilivyokuwa nimepanga, nyinyi nendeni tu huko Mlimani City. Akatoka Fatuma akasema kwa Mwajuma, hebu achana naye Safi huyo. Itakuwa kwamba labda leo yupo angani tu, sisi twende zetu tukale bata huko. Mimi nikajua anamaanisha kwamba mimi niko mwezini na ndio maana sitaki kwenda kula bata Mlimani City. Waliondoka, mimi nikawa nimepika zangu tu nikawa nakula. Upande wa gengeni pale kwa Baba Alex hakuna dogo, swala la mimi kumpiga Coleman wao wanamuita Google. Akalipata Devi mshona viatu, akawa analisambaza sasa pale kwenye kijiwe tu cha draft. Sababu pembeni ya genge la Baba Alex kulikuwa na watu ambao wanacheza draft. Sasa kwa sababu Google kama wenyewe alivyokuwa anamuita ni mtu wa kubisha tu mada nyingi sana. Sasa alipokuwa amejaribu kubisha swala la mpira kama kawaida yake, wakaanza kumtania tu kwa anampa kabisa onyo. Yaani maneno hayo alikuwa anaongea jamaa anaitwa Gundo, anamwambia Google, we utulie wakati wanaume tukiwa tunaongea. We ni mvulana umepiga na mwanamke hapa sasa. Usipende kabisa kuongea na wanaume wakati wewe ni mvulana tu bwana. Mwanaume apigwa na mwanamke, sawa mvulana eh? Da, Google au kwa jina lingine Coleman, ile neno kuitwa yeye kwamba ni mvulana lilimchoma sana. Akampigia simu rafiki yake Jogopoli. Jogopoli akamwambia kwamba mimi nakuja hapo muda si mrefu. Napita hapo, naelekea zangu Ubungo hapo, naenda tu kuonana na McLaurin, mwandishi mwenzangu hapo, kuna sehemu tunaenda mara moja. Coleman akasema kwamba poa, na kusubiri ndugu yangu, kuna kitu ambacho kimenikwaza sana. Basi kweli Jogoo alifika na Coleman akamwambia Jogoo yote ambayo alikuwa amejili. Ila Jogoo akamuuliza nini ambacho kimekukwaza tu kwenye hayo ambayo yaliyopita muda mchache huu hapa. Coleman akasema kwamba kilichonikwaza ni mimi kuitwa mvulana. Jogoo pale akamwambia kwamba Coleman, hapa kijiweni kuna mtu mmoja anaitwa Bubu. Kutokana na bubu wake tu, na wewe kwenye akili yako unadhani kwamba wazazi wake ndio jina ambalo alikuwa amempa? Kwamba anaitwa Bubu. Coleman akasema da, sasa nahisi kabisa wazazi wake hawamwiti Bubu, ila tu kwamba kuna jina analo, ila tu sisi ndo hatulijui tu yani. Jogopoli akamwambia kwamba sasa basi ishi na moyo kama Bubu. Anaitwa jina sio lake kabisa na maisha yanaendelea tu. Na wewe akikuita mvulana, itika maisha yaendelee. Acha mimi niwahi, maana rafiki yangu ameshafika muda kidogo, yupo tu hapo Riverside anisubiri. Basi Coleman akawa ni mpole tu, rafiki yake kashampa maneno pale ya kwamba awe na moyo tu kama Bubu. Mimi nimaliza nilichokuwa nakifanya, nikasema acha nitoke niende zangu tu hostel pale. Nikaongeongee kule, baadaye nirudi. Maana uswahilini huku bwana kuna mambo unataka tu kulala kwenye dirisha lako Watoto ndo wameweka goli la mpira tu, wanacheza mpira, usingizi haupatikani kabisa humo ndani. Mimi huyo nikawa nimeenda zangu tu kwa marafiki zangu huko. Napita pale pale gengeni, ndo njia yenyewe. Basi wale vijana waliacha kucheza, nitafuta kwa mtazama Koromani anamuita. Gugo, hebu fanya fiko fiko tukuitie baba yako anapita hapa sasa hivi. Yaani Koromani anachukia ni kwamba akaona nyamaze tu. Kumbe Koromani ananipenda mimi, ila ni kwamba anatafuta njia ya kuwa karibu na mimi, aniambie ukweli tu kwamba ananipenda. Yeye ajue kwamba mimi mapenzi nishasema kabisa no. Wanaume wanafanana tabia, wote ni watendaji tu yani. Basi Fatuma na Mwajuma wakawa wamerudi kula bata, wakamuona Koromani, wakamuita, wakamtuma maji akawachotee. Halafu wakamlipa. Koromani akaona kwamba hii ndio njia nzuri kabisa ya kuweza kuzoeana na mimi. Kweli anachota maji lakini ni yake anayo kwenye moyo wake. Mimi narudi kutoka hostel naona Koromani akiwa anachota maji. Nikawauliza Fatuma na Mwajuma kwamba mmeshindwa kuchota maji mpaka mnamsumbua kaka watu. Wakanijibu tunamlipa bwana. Inaongea pesa hapo. Koromani akamaliza kuchota maji akaondoka. Sasa mimi nataka kuoga na shangaa wameniambia kwamba kachote maji yako. Haya tumealipia wewe, si umesema kabisa muda si mrefu hapo kwamba tunamtesa kijana wa watu. Sasa nenda kachote maji yako mwenyewe. Sikutaka kubisha kwa sababu najua kabisa chumba kimoja mkikaa tu wanawake watu watatu mnaweza kabisa kugombana ugomvi usio hata na maana yote. Inawezekana kwamba kufagia tu kukawa chanzo cha ugomvi, au mmoja akiwa ni mchafu mvivu kufua ila anapenda kuvaa tu nguo ya wenzie, lazima ugomvi utokee. Sasa nikawa nimechukua ndoo nikawa nimeenda zangu bombani. Nafika bombani naona Coleman kanifuata pale, ananiuliza mbona umekuja kuchota maji wakati nimewachotea maji? Nikamwambia yale ni ya wale na chota ya kwangu mimi sasa hivi. Sasa Coleman anataka kunizoea na mimi sitaki mazoea, ananiambia kwamba kama hautajali nembo naomba nikuchotee tu maji wewe. Mimi nikamwambia sina pesa ya kukulipa, naomba tu nichote mwenyewe. Coleman akasema mimi sitaki kabisa hata shilingi moja tu kutoka kwako. Ninachotaka ni kwamba useme tu nimekubali mimi nikuchotee maji. Sasa huu ndo mtihani. Nikikubali tu kuchotewa maji hapa ndio mwanzo kabisa wa mazoea. Nikikataa ataona kabisa kama vile nalinga sana. Hivi je, hapa nifanye nini msikilizaji labda? Nikaona acha tu abebe maji. Sikataka tu mwenyewe. Ila hilo lengo lake kwamba eti litagonga tu mwamba, kwa sababu sina kabisa huo muda wa kupoteza tu kwa ajili ya mwanaume mimi. Nikakubali na Coleman akawa amechota maji na akapeleka geto. Sasa anarudi maskini kwake pale gengeni, wakaanza kumwambia maneno ya maudhi tena ambayo alikuwa anaongea ni yule Gundo. Anasema hivi, oya mwamba Gugo, unatutia aibu mwanangu, Unatutia aibu wanaume wenzio. Haiwezekani kabisa demu akupiga na maji umchotee. Hayo mambo gani ambayo umetuletea? Au ni kwa sababu tu demu ni wa chuo tu ndo unajizalisha tu hivyo mzee, si ndio? Kwa maana akasema Gundo, mimi ndo ambaye nimepigwa. Mimi ndo ambaye nimechota maji. Wewe kinakuuma nini sasa? Au tuseme kwamba hujui kwamba ule usemi kwamba pilipili ya shamba inakuwashia nini? Gundo akasema wewe unatutia aibu wanaume wenzako bwana, eh? Mimi kama Gundo sitaki kabisa kuwa mnafiki na kuchana kabisa ukweli mwamba. Unazingua. Unafagiliaje mademu kiivo tu alafu mimi nilikuwa na kuonaga mjanja kumbe mjinga tu mzee. Koromani akasema poa Gundo, niache na ujinga wangu tu, we baki na ujanja wako. Sasa Koromani akasogea pembeni akampigia simu Jogopoli akamwambia yale yote ambayo alikuwa amejili. Jogoo akamwambia kwamba Koromani, wewe toka hapo nenda nyumbani kwako tukatulie tu. Kwa nini unaendelea kukaa sehemu kama hiyo ambayo kabisa maneno yao yanakuchoma tu? Ishi uwezavyo tu, usiishi watakavyo wao. Binadamu wengi wasiojitambua wanakuwa ni kama nyani hivi. Wanafurahi wakiona mkulima kafa aliyekuwa anawafukuza kwenye mahindi. Asa nyani wanakula mahindi kwa furaha tu kwa kusema kwamba afadhali alivyokufa. Ila baada ya mwaka njaa inawakamata na hakuna mahindi tena. Anayepanda pale mahindi kasha kufa. Nyani hao hao huanza kujua thamani ya yule mkulima. Sasa we nenda tu na unajua kabisa kwamba wewe wanakuita Gugu kwa sababu kuna vitu ambavyo unafafanulia sana wakiwa hao hawajui kabisa yani. Sasa ukiwa haupo hapo maskani watajua umuhimu wako tu, na ndio maana nimekupa mfano wa manyani. Hawakujua umuhimu wa mkulima alichokuwa yuko hai. Gugu akasema poa, Jogopoli, mimi waga sikupingagi sana aisee. Sikupingagi hata siku moja yani ndugu yangu, acha mimi niende zangu. Sasa aliondoka, ndio nyuma huko akawa wakampangia njama mbaya sana Kolomani juu yangu mimi. Na mpangaji alikuwa ni Gundo, anamwambia jamaa mmoja hivi kwamba anaitwa Devi, mshona viatu. Gundo akamwambia Devi kwamba akija yule demu kushona viatu mwambie kwamba shemeji asante kwa kuja kuniongesha. Mimi najua akili za mademu lazima akuulize tu mimi ni shemeji kwa nani. Sasa Devi hapo ndo unamchomekea si kwa Google au kwa jina lingine Kolomani. Anasema kwamba wewe ni demu wake alafu una wivu kinoma.
Hapo nakwambia kwamba utakuwa umeshavuruga kila kitu. Mimi najua kabisa kama demu wa chuo, hata kama unatoka nao kweli hawapendi kabisa kuonekana kwamba anatembea na mtu asiyekuwa na elimu. Asa hapo nakwambia kwamba akimwona Coleman atamkomesha, na ndio itakuwa ni mwisho wa Coleman kutusalilisha sisi wanaume tu wenzie, sawa. Dave akacheka sana akasema poa Gundo, imeisha hiyo. Tena demu na viatu vyake lazima aje kuchukua. Na mchomekea hivyo hivyo, lazima tumalize kininja hiyo. Basi mpango wao ulikamilika. Na mimi kweli nilikuwa na viatu vyangu pale, nikawa nimeenda kuchukua vile viatu. Dave alisema maneno yale yale, na kweli mimi nikawa nimeingia mazima kwenye mtego wao. Nilikasirika sana, yani kabla hata sijajibu namuona Coleman nilikuwa napita huku akiwa ananipa tabasamu. Nikamuita kwa hasira sana, na kwenye ofisi ya Dave walikuwa wamejaa wanaume wenzake. Jamani, nilimtukana Coleman mimi kwa hasira sana, sio matusi ya nguoni ila ni matusi ya kumwambia maneno kama haya. Wewe lini ulitembea na mimi? Lini ulikuwa mchumba wako mimi? Wewe una hadhi ya kutembea na mimi wewe? Nakuuliza, hujiangalii juu mpaka chini, eh? Mvandala wewe, wenzio tunaongea, wewe kwako ndio mtoko. Nakuuliza lini ambapo ulitembea na mimi mpaka eti unitangazia kama mimi demu wako? Coleman alikaa kimya juu atasema nini. Sasa Devi anachomeka maneno ya chini chini. Wewe Coleman, unazalisha na mwenzako. Sasa wewe kutangaza wewe kwamba demu wako, kumbe hata siku moja tu hujawahi kabisa kutoka naye. Eh? Au unamvutiaga hisia tu chooni, leo ndo anakumwaga tu hadharani. Unataka kutupoza sisi tunamuita shemeji tu, kumbe wewe muongo tu sana. Na watu wote bwana walicheka pale. Coleman akainama chini ajue atasema nini. Na mimi kwa hasira nikawa nimemtia singi mmoja kwa kumwambia kwamba ukome na ukome kuniita mimi demu wako, mshenzi wewe. Coleman akanyoa uso kwa hasira sana ise. Cha ajabu ni kwamba akaniomba samahani kwa maneno haya. Naomba unisamehe japo sijakukosea, ila nadhani kwamba kuna watu ambao wamepanga haya na wamefanikiwa juu ya walichokuwa wamepanga. Ni yao ni kwamba iwe ni hivi na imekuwa hivi. Naomba tu nisamehe sana. Ukiendelea tu kunitukana na kunipiga tu misingi yako hiyo, unaendelea kuwapa tu furaha wale wenye lengo baya juu yangu. Maneno ya Coleman nilihisi kweli kabisa ni mipango mibaya ambayo ilikuwa imepangwa juu yake. Nilijiona ni mjinga sana mimi kwa kurupuka tu na kumfanyia yale ambayo nilikuwa nimemfanyia. Mimi niliondoka moyoni nilikuwa naumia sana msikilizaji. Sasa wakati nikiwa naondoka ndo nasikia Devi yule anamwambia Coleman kwamba wengine waita mashemeji, sio kila mwanamke unaweza kabisa kumpata tu. Coleman akamuuliza Devi kwa utaratibu tu, hivi kaka Devi, ulishakula na mimi na mwanamke au nikakutambulisha tu kwamba hapa ni shemeji yako? Yaani nilizidi kuumia kuona kwamba Coleman hakuwahi kabisa kumtambulisha Devi mwanamke yoyote yule. Namsikia Devi anasema kwamba Coleman wewe tulia. Mimi nimetumwa tu hapa na Gundo nimuite shemeji alafu niseme kwamba wewe unatangaza kwamba yule ni mwanamke wako. Ila ukizama sana kwa ndani juu ya hili swala, kuna mtu pale kijiweni atakuwa tu anamtaka huyu dem. Sema ni kwamba unajua na kiume bwana, yani ameamua kabisa kutengenezea tu mazingira hayo kukutenganisha na yule binti. Sema tu ni kama vipi? Nisamee tu mambo yangu au vipi? Coleman akasema kwamba poa. Mimi sina neno, nishapotezea hilo. Mimi ndo nilikuwa najiona kabisa mjinga, alafu nikawaza hivi, kumbe kuna wanaume wenye tabia kama hizi kweli za kupanga mipango mibaya. Basi mwanzo nilikuwa nimepanga siku moja nitakutana na Coleman nimwombe msamaha. Mimi ndio nilikuwa nimekurupuka tu na hasira sio na maana. Sasa nafika nyumbani hivi namuona Fatma ananiita kwa shangwe kweli kweli. Aliponiona nilikuwa nimebeba viatu tu kutoka natoka navyo kwa fundi Devi. Akaanza kusema, safi Shamsi, mtoto wa Kizanzibari, toto mwenye umbo lake matata. Mwenzetu umeumbika, yani ningelikuwa ni mwanaume ningekutongoza, ila Shamsi viatu ese ukivaliaga na ile nguo yako ile ya kijani ese unatoka bomba. Vipi au unamtoka mwenzetu? Nikamwambia hapana bwana, sina mtoko wote ule, nimetoka tu kuchukua viatu vyangu kwa fundi huko. Mwajuma akasema kwamba safi, huyo Fatima na lolote lile, anataka kukuambia tu kwamba utupe tu company leo, kuna mabwana zetu hivi wanakuja, ila tu sasa wamesema kwamba wanakuja na mwenzao, kwa hiyo wao watakuwa ni watatu na sisi twende watatu. Kwa hiyo ye Fatuma badala ya kuambia moja kwa moja anakuwa kama mwazima jogoo vile. Nikamwambia unasema mwazima jogoo? Mwajuma akasema sio jogoo poli, mtunzi wa simulizi bwana mbalimbali. Namaanisha kwamba jogoo kuku. Mtu akienda kuazima jogoo lazima msifie kwanza jogoo huyu hapa mzuri, akitembea unasikia mishindo kama mtu anatembea nje vile. Nikamwambia Mwajuma, na wewe sema unachotaka kusema, mimi nataka kulala sasa hivi. Mwajuma akasema unalalaje bwana wakati tunataka twende na wewe bwana hapo wakati tukaonana na hao mabwana? Nikamwambia Mwajuma na Fatuma kuwa mimi sasa hivi siwezi kabisa wala mapenzi. Nafikiria mambo yangu tu, naona kabisa mapenzi yananifanya niwe tu kama mfungwa hivi wa maisha yangu mwenyewe. Fatuma akasema safi, Kwani lazima umkubalie? Wewe si unamwambia tu kama kuja nikafikiria tu alafu unamwacha mazima. Nikamwambia Fatuma mimi sitaki kabisa kuwa muongo kwenye haya maisha ambayo naona kabisa kwamba nikikaa hapa itakuwa ni busara zaidi kwangu kuliko kwenda kuwa muongo tu huko kwa huyo mwanaume ambaye hata simjui.
Mwajuma akasema Fatuma twende, tumwache Shafi Shamsi hapa hapa. Mara ya pili anakataa kwenda na sisi. We mwache. Anatutenga tu, ila tukija kumtenga yeye atakasirika. Kama unakumbuka Mlimani City alikataa kabisa kwenda, na leo pia anakataa kwenda huku tena. Waliondoka, mimi hata sikutaka kwenda na wao. Hawajui mimi kichwani nilikuwa si wazi kabisa mapenzi kwanza yanaga ulazima hata kidogo. Basi upande wa kijiweni Kolomani anakutana na Gundo, anamwambia sasa, "Wa Kolomani, nasikia kwamba dem kakuchana mwanangu mixa misingi ukome ukome yani Unazingua, unapenda sana kushobokea mademu, sio hadhi yako aise. Nasikia kakwambia kwamba unavaa ndala." Ndo mtoko. Sasa Kolomani akawa anamwangalia Gundo. Kinachomchekesha pale ni ndala au anacheka kicheko cha kumchekelea tu makusudi. Sasa kicheko cha Gundo kikafanya kijiwe kizima kicheke. Yani wanamcheka Kolomani. Sasa mimi nikawa napita naenda zangu hostel kupoteza muda, maana nilikuwa nimekaa nyumbani peke yangu, nikawa nimeboeka. Ndio naona Kolomani akiwa anachekwa vile na wanaume wenzie. Na yeye kainama chini tu. Sasa aliponyoa shingo ananiona mimi, Kolomani akatabasamu. Mimi nafikiria, je, ni tabasamu kama ishara nimepokea tabasamu lake au nimchunie tu? Maana anataka mazoea na mimi. Na namuona kabisa huyu. Jamani, Kolomani anazidi kutabasamu tu. Da, nafanyaje mimi hapa? Mimi nikafanya kama simu yangu imeita hivi. Nikainama na kuchukua simu kwenye pochi yangu. Halafu nikajifanya kama vile naweka sikioni, namwambia mtu aro, huku nikiwa nawapita pale kijiweni. Sasa Kolomani akawa anataniwa sana matani yale ya kutia hasira kabisa, lakini alinyamaza kabisa. Mara Jogopole anapita, anamuona Kolomani yupo kwenye kuinama tu hivi na watu walikuwa wanamsema sana. Jogoo akamwambia Kolomani, kama kuna kitu ambacho ukipendi wewe sema tu kuliko kunyamaza au hata unaumia moyoni. Acha kuwa na nidhamu ya uoga. Kolomani akasema, mimi kwa kweli sipendi kabisa maneno yao, tunasiwezi kabisa kuambia. Jogopole akamwambia Kolomani, kwenye kitu unakosea cha kwanza ni hicho, eti kusema ndo kwenye hapana. Unajua kukaa kimya ni kama umesema ndio nimekubali kabisa utani wenu, wakati utani wao sio mzuri kwako. Asa katokea muuza genge ambaye ndio baba Alex akasema, Jogopole, unasema kweli kabisa ise. Tupo wengi sana wenye tabia ya kusema kwamba kusema ndo hapana. Hivi hakuna somo lolote kwa upande wa Mungu, maana wewe ukosea kabisa maandiko Jogopole. Jogopole akasema hakuna jipya chini ya jua. Kama unataka somo nitawapa. Sasa Jogoo alipokuwa amesema hivyo, kama unataka somo nitawapa, wakasema wote kwamba kwa pamoja kwamba Jogoo, hebu tupe somo kwa wote hapa, tujue mambo tusiyojua. Wewe ni mtu wa maandiko ya Mungu sana. Sasa Jogopole kama hapa somo hili hapa. Usipoteze nguvu zako kwa wengine. Kwa sababu ambalo watu wamekuwa wamefanya kwenye maisha yao na limewagharimu sana ni kupoteza nguvu zao kwa wengine. Pale wanapokuwa wanaruhusu watu wengine kuwa na mamlaka makubwa kwenye maisha yao kuliko wao wenyewe. Hawa ni watu ambao wanapenda kuwafurahisha wengine, watu wanaopenda kumridhisha kila mtu, watu ambao wanaogopa kusema hapana hata kama hawataki kufanya kitu. Kama umewahi kusema ndio kwenye kitu ambacho moyoni mwako unataka kusema hapana, na umesema ndio ili tu kuweza kumridhisha mtu mwingine, basi jua kabisa kwamba umeshapoteza nguvu zako kwa mtu huyo. Huwezi kufanikiwa kwenye maisha yako na hautakuwa na furaha kama huwezi kujiwekea mipaka kwenye maisha yako. Kama huwezi kusema hapana kwa mambo usiyohitaji kufanya au lisilo muhimu, utaishia kuwa mtumwa wengine. Utasema ndio ambazo zitakufanya maisha yako kuwa ni magumu na yasiyokuwa na maana. Ili uweze kurudisha nguvu zako kutoka kwa wengine, kwanza lazima ujiamini na ujue kwamba huwezi kumridhisha kila mtu. Kitu ambacho upo tayari kabisa kufanya, sema ndio. Kitu ambacho hauko tayari kufanya, sema hapana. Pili, simamia maono yako kila siku ya maisha yako. Biblia inasema, where there is no vision, people perish. Popote ambako hakuna maono, watu huangamia. Maono yako yatakusaidia kuishi nje ya mawazo ya watu juu yako. Ndio maana mwanzilishi wa Helen Keller Foundation, Helen Keller mwenyewe aliwahi kuulizwa swali baada tu ya kuwa kipofu. Ni kitu gani kibaya zaidi ya kushindwa kuona? Akajibu na kusema, kitu kibaya ni mtu awe na uwezo wa kuona alafu hana maono ndani yake. Bila maono umeruhusu watu waongoze maisha yako. Asa Kolomani akasema, jamani, mimi kuanzia leo nasema neno moja tu, hapana. Narudia tena hapana. Yaani sitaki mtu anitanie mimi kwenye utani usiokuwa na tija kwangu. Watu wote wakasema sawa na umeeleweka. Jogopole kaondoka zake na Kolomani akaondoka zake. Sasa upande wangu mimi nipo Mabibo Hostel kule kwenye kibanda kimoja hivi cha matunda. Nachagua tu ndizi ili niende kula nyumbani. Sasa ile nachagua ndizi, likatokea kundi la watu wenye kuzusha maneno yasiyokuwa na uhakika nayo. Walizusha tu, jamani jamani jamani, Panyarodi wanakuja. Sasa watu wakawa wameanza kukimbizana huko ovyo ovyo. Mimi nageuka nikimbie, nikakanyaga ganda la ndizi. Jamani, nilianguka chini pale pale. Da, watu walinipita tu, wengine wakawa wananikanyaga mimi. Jamani, niliumia mguu.
Vibaya sana, maumivu ya kukanyagwa na watu wale waoga wa kusikia neno panyarodi, na walikuwa wanakimbizana hovyo hovyo, ndio akawa wananiumiza mimi na nikapoteza fahamu. Na kuja kuamka nipo hospitali pale Palestina Sinza. Naangalia mguu wangu umejaa na simu sina, yani wahuni nahisi kabisa wameshaniibia mimi. Sasa ni mtihani kabisa kwangu, nahisi kabisa kwamba itakuwaje kama wakisema wanataka pesa hapa ya matibabu. Kwa alikuja nesi akanisalimia akasema kwamba pole sana binti, tulishindwa kuandika jina lako kwa sababu ulikuwa umezimia. Unaitwa nani? Nikamwambia naitwa Safi Shamsa. Nesi akaniambia unayo namba ya ndugu yako yeyote ule kichwani mwako, umpigie umpe taarifa ya uwepo wako hapa? Da, hapo nikaona mambo magumu yameshaanza kwangu. Kwa kweli namba niliyokuwa nayo kichwani ilikuwa ni ya mama yangu tu mzazi, lakini simu yake ni mbovu na haipatikani. Na wale ambao ni mashoga zangu wakina Fatuma na Mwajuma namba zao sinaga kichwani. Hapo ndo likanijia wazo la Kolomani kichwani kwamba nimuombe nesi akitoka kazini aende Ubungo Kibangu akamuulizie Kolomani au kwa jina maarufu kama Google ili ampate kirahisi, alafu ndo ataweza kabisa kuwapata wakina Fatuma awape taarifa ya mimi kuwa niko hapa hospitali. Na kweli nilimwomba nesi, alikubali kufanya hivyo. Kwake ananiuliza ilikuwaje kuwaje mpaka nikafikia hatua ya kuzimia, na nikawa nimejibu kwamba nilikanyaga ganda la ndizi baada ya kusikia taarifa ya panyarodi. Nesi akasema hivi, pole sana Shafi Shamsi. Unajua kwamba panyarodi wapo, ila kuna watu ambao wanafanya mzaha, sijui au ni makusudi tu kuzusha tu maneno ya uongo tu. Utasikia wapo hapo wanakuja sasa wanazua tu taharuki kwa wananchi. Ona tatizo walilokupa kwa ujinga wao tu, ila wao wanaozua taharuki hizo hawajui kabisa kama wanaweza kabisa kusababisha vifo kwa watu kwa sababu ya ujinga wao. Hebu vuta picha, ungelikuwa na mimba pasi nilikuwa nasema nini? Vuta picha ungekuwa na mtoto mgongoni sasa hivi tunasema nini labda? Sasa kuna watu ni wakubwa na akili zao tu, wanapokuwa wameamua kuzusha kitu ambacho kipo ila ni kwa muda huo hamna hicho kitu, wanajaza tu watu hofu. Jeshi letu la polisi lipo imara kabisa kutafuta vikundi vyote vya panyarodi na kuvitokomeza. Sasa uzushi unapokuwa umetengenezwa, sio raia tu ambao wanakuwa wanakimbizana ovyo ovyo, hata jeshi la polisi linafika mitaa husika kwa haraka sana, unakuta hakuna hata panyarodi. Nadhani wakati wananchi wenye tabia kama hii za kuzusha hivi vitu waache kabisa mara moja, watasababisha vifo. Safi Shamsi, pole sana, acha baadaye mimi nitaenda tu huko Ubungo Kibangu kumuulizia huyo Google. Nikamwambia sawa Nesi, hebu naomba usisahau jina hilo. Nesi akacheka kidogo, akasema hilo jina la Kolomani naweza kusahau ila sio la Google. Siwezi kabisa kusahau, maana Google si ipo tu kwenye simu zote tu hizi kubwa. Alafu mimi ni mpenzi sana wa Simulizi Mix, kwa hiyo rahisi sana kulikumbuka hilo. Nikamwambia Nesi, basi kama ukienda huko ukimkosa Google basi muulizie hata Jogopoli. Uliposema wewe kwamba ni mpenzi wa Simulizi Mix, nimemkumbuka na Jogopoli, naomba sana Nesi msaada wako tu, hata mimi ni mpenzi wa Simulizi Mix. Basi Nesi akasema sawa, mwanafamilia mwenzangu wa Simulizi Mix, nitafanya hivyo. Sasa upande wa gengeni ambako ndiko maskani ya Kolomani kulikuwa kuna mzee mmoja hivi, alimuita Jogopoli akamwambia, kijana, nilifurahi sana ulipokuwa unatoa somo pale kuhusu kusema hapana, sio unakubali ndio tu sema ambalo kunapaswa kusema hapana. Kupitia lile somo nimegundua kabisa kwamba wale vijana hapa maskani wanakusikiliza sana. Sasa ombi langu mimi uwakumbushe tu kufanya kazi. Unajua kabisa kama kijana akiwa na kazi hawezi kuwa kabisa na tabia za umbea umbea tu kama vile wanavyomchokoza chokoza Google. Na kama wale wanayo kazi basi hawana bidii kabisa kwenye hiyo kazi wanayoifanya. Mimi nilikuwa nakuomba sana uandae somo la kuwakomboa. Jogoo akasema kichwani hapa tayari nishakuwa nalo hilo somo la kuwa na bidii. Kazi nahisi wanazo ila watakuwa hawana bidii. Sasa mzee, acha wajaejae hapa ili niwape hilo somo. Mzee akacheka kidogo akasema, lile jina la Google ilibidi upewe wewe, maana nimekupa wazo tu na wewe ushakuwa na somo muda huo huo. Haya bwana, naona kwamba anakuja hapa. Sasa vijana wanajaa maskani kama kawaida, na Nesi na yeye akawa anakuja kumuulizia Google au Jogopoli. Nesi amefika pale, anasikia Jogopoli alikuwa amesimama kwa vijana wale ambao walikuwa ni wengi, kwa sababu walikuwa wamefuata draft pale. Sasa kuna wanaomfahamu Jogopoli na kuna wasiomfahamu pia. Jogoo akawa anajitambulisha ili aongee na vijana wale, kumbe kupitia kujitambulisha kwake na Nesi naye akamjua kwamba hapo alikuwepo yupo Jogopoli pia, na ndio huyo hapo. Sasa akawa anasubiri amalize kuongea ndo amwambie taarifa zangu. Jogoo akawa anaongea somo hili hapa, anawaambia wale vijana, bidii ndo msingi wa mafanikio. Akasema Mithali sura ya 10 mstari wa 4 nasemaje? Atendaye mambo kwa mkono mlegevu huwa masikini, bali mkono aliye na bidii hutajirisha. Moja ya kitu cha kushangaza duniani ni kwamba watu wengi waliofanikiwa zaidi duniani walianza wakiwa hawana kitu au wakiwa na mitaji midogo sana, lakini bidii zao ziliwafanya wafanikiwe zaidi.
Ukisoma Biblia utagundua kwamba Yakobo alitoka na mali nyingi sana kwa Labani, lakini alianza akiwa hana chochote kile. Yusufu alianza kuwa houseboy na baadaye akamaliza akiwa ni waziri mkuu, tena mwenye mali nyingi na watumishi wengi sana. Daudi alianza kuwa mchunga kondoo, lakini bidii yake machungani ikampa kibali na neema kwa Mungu, akamchagua kwa mfalme. Humble beginning. Tafiti zinaonyesha kwamba asilimia 80 ya mamilionea na mabilionea duniani kama Bill Gates, Warren Buffett, Larry Ellison, Michael Dell na Paul Allen walianza wakiwa na pesa ndogo sana, na wengine kati yao walianza na madeni kabisa. Lakini ufanyakazi wao kwa bidii bila kukata tamaa uliwasaidia kuweza kufanikiwa zaidi. Wengi wao walikuwa wanafanya kazi kwa takriban masaa 18 kwa siku. Kwenye kitabu cha The Millionaire Next Door, Thomas Stanley na William Danko waliwafanyia mahojiano mamilionea zaidi ya 500 na kuwafanyia utafiti zaidi ya mamilionea 11,000 kwa zaidi ya miaka 25. Waliuliza ni kwa namna gani waliweza kuwa huru kiuchumi wakati watu wengi walikuwa wamezunguka na hawakuweza. Karibia asilimia 85 ya mamilionea wapya walijibu kwamba sina elimu nzuri au mimi sio msomi sana, lakini nilikuwa tayari kufanya kazi kwa bidii kuliko mtu yoyote yule. Natamani ujue kuwa moja kati ya sababu kubwa na kikwazo kikubwa cha watu kufikia financial independence ni uvivu. Inaweza kuwa uvivu wa fikra na kuweka mipango na malengo au uvivu wa kufanya kazi kwa bidii. Haijalishi unafanya kitu gani au kazi gani, ili ufanikiwe inahitajika kufanya kazi kwa bidii na ubunifu wa hali ya juu sana. Ndio maana Mfalme Sulemani anasema kwa msisitizo kuwa katika Mhubiri 9 mstari wa 10, lolote mkono wako utakalopata kulifanya, ulifanye kwa nguvu zako. Kiwango cha neema kutoka kwa Mungu huongezeka pale ambapo tu sisi tunakuwa tunaonyesha bidii katika mambo tunayofanya. Ndio maana Mtume Petro anasema katika Petro wa pili sura ya 3 mstari wa 18, lakini kuweni katika neema. Bidii hutofautisha kati ya watu ambao wanafanikiwa na watu wa kawaida. Bidii ndio ambayo ilimpa kibali mtu aliyekuwa amepewa talanta 5 kuongeza nyingine 5. Na uvivu ndio uliosababisha mtu aliyekuwa amepewa talanta 1 asizalishe nyingine, na hiyo moja akanyang'anywa pia. Fanyeni kazi kwa bidii, jiboreshe kila siku, nenda na wakati, ongeza ubunifu. Hakika ofisini utakuwa kipenzi cha bosi na wateja wako hawatakuchoka. Mithali 22:29 inasema, je, wamuona mtu mwenye bidii katika kazi zake? Huyo atasimama mbele ya wafalme, hatasimama mbele ya watu wasiokuwa na cheo. Mimi Jogoo Pori na wasisitiza vijana wenzangu tufanyeni kazi kwa bidii. Sisemi kwamba eti msikae maskani, ila ukifuatilia somo langu utagundua kwamba nimekuonya nini. Lazima ujue muda ni mali. Jogoo alipomaliza, hakuna kijana ambaye alikaa kijiweni tena, wakarudi kwenye kazi zao tu. Kumbe kila mmoja anayo kazi yake. Mfano Devi anashona viatu, yule aliyekuwa ananipa taarifa ya uongo anaacha ofisi yake tu anakuja huku kupiga tu soga kijiweni. Gundo ni bodaboda, anapaki bodaboda anapiga soga kijiweni na kucheza draft, kila mmoja alitawanyika pale. Na Google naye anauza mifuko ya karatasi kwenye vibanda vya wauza chips huko tofauti tofauti. Kupitia somo la bidii akasema kimoyoni kwamba nitaongeza wateja wa kuweza kuwauzia ule muda ambao ninaokuwa nashinda kijiweni ndio muda ambao nitakuwa natumia kuweza kuongeza wateja na uchumi wangu pia. Yaani kila mmoja somo lile likawa limemfungua nati iliyokuwa imekaza kwenye kichwa chake. Nesi akamsalimia Jogoo Pori na kumwambia kuhusu mimi. Bahati nzuri ni kwamba Google alikuwa yupo karibu, yeye ndo ambaye alikuwa alishtuka sana akasema, Safi amelazwa hospitali gani? Umesema? Nesi akasema Palestina Sinza. Google akaenda kuambia kina Fatma. Kweli walikuja Fatma na Mwajuma. Sasa mtihani ukawa kunatakiwa dawa za kununua, mimi sina pesa. Na wakina Fatuma hawataki kabisa kunipa pesa. Au sijui walikuwa hawana. Walichosema walisema ngoja tumwambie yule bwana naye kutaka kuhudumia tu hospitali, ukitoka hapa uwe ni wake kabisa, unasemaje hapo? Wakati mimi nawaza ni wajibu nini, kumbe Fatuma kashamwandikia SMS huyo bwana, mimi sijui hata simjui kabisa, na akawa anapiga. Fatuma akanipa simu. Sasa napokea nasikia kwamba pole mpenzi wangu, Safi Shamsa, mtoto wa Kizanzibari, naitwa Paulo, nipo tayari kabisa kugharamikia mahitaji yako yote ya hospitali, ila naomba tu unipe ahadi. Je, utakuwa mpenzi wangu tu? Hilo tu, kama utakubali basi utafurahi sana. Mtoto una umbo zuri, linafaa kabisa kwa matumizi ya binadamu. Nimekuona kwenye picha mai, upo tayari? Du, bonge moja la mtihani huu hapa. Sasa namjibu nini? Na mimi nishaweka kiapo mapenzi basi, na huyu hapa nataka we mpenzi wangu ndo anisaidie. Du, mtihani huu na dawa zinahitajika kwangu, mimi nafanyaje sasa? Nilimeza mate ya akili, huu si msaada wa kweli huu, na nitakuwa sina tofauti na wanawake wale ambao wanaotuzalilisha wanawake wenzao wale wachao mkononi mguu ukutani. Nikampa simu Fatuma, nikamwambia Fatuma, mimi si wa kihivyo. Walikasirika sana. Mwajuma akasema haya, Kana ugonjwa wako tu utakula chakula cha wagonjwa wa mikoani huko na utapata msaada kwa hao tu ambao unadhani kwamba watakusaidia wewe. Wewe unajifanya kama bikira bwana. Waliondoka wakawa wameniacha mimi na maumivu yangu tu pale hospitali. Mara alikuja Coleman, aliponiona mguu wangu umevimba akaanza kulia. Moyoni na mimi nikawa nimeanza kulia kwa ndani tu, nikawa nafikiria jinsi ambavyo matendo ambayo nilikuwa nimemfanyia Coleman, lakini ndo ambaye aliyekuwa ananilia hapa kitandani kwa kuona tu uvimbe wa mguu wangu. Lakini wale mashoga zangu ambao walikuwa wanataka kuniuza hapa hapa kitandani, Nesi alikuja kumwambia Coleman, kaka, hapa kulia hakuwezi kabisa kumsaidia mgonjwa, natakiwa mgonjwa apate dawa. Na shangaa wadada wanatoka hospitali huku wanasema kwamba anajiona mzuri wakati anaenda chooni. Yaani tulijiuliza wote manesi pale, mbona wale wadada wanaongea vile? Ila hayana maana sana, ila maana hapa mgonjwa tu apate dawa. Coleman akasema, inatakiwa shilingi ngapi kwani? Nesi alitaja pesa niliyokuwa natakiwa mimi kwa ajili ya matibabu yangu. Coleman akatoa pale pale na akaniambia, Safi, ugua pole, mimi nakuja saa 10 hapa. Ungependelea kuletea chakula gani? Jamani, mbona nikawa naumia sana na najiona kama mimi ni mjinga sana nilivyokuwa namfanyia Coleman. Na sasa hivi Coleman ananiuliza kwamba unataka nikuletee chakula gani? Kinachoniuma zaidi kauli yangu ambayo nilikuwa nimemwambia kwamba pale kwa fundi Devi kwa mimi sio hadhi yake hata kidogo. Nikakaza moyo nikasema kwamba chakula chochote kile tu nitakula mimi. Coleman akaondoka. Sasa alipo kama mtaani kutana Jogopole kama amesimamishwa na kundi la wanawake walikuwa wanamuomba Jogopole awape somo kama ambavyo alivyokuwa anawapa wale wanaume pale kijiweni. Jogoo akasema kwamba nitawapa ili muwe imara kwenye ndoa zenu, mtulize macho yenu nyinyi, sawa? Coleman akasimama akawa anamsikiliza Jogopole, halafu akataka kumwambia ukweli kwamba mimi ananipenda na ampe ushauri kwamba hajawahi kabisa kunitamkia. Sasa Jogopole akawa anawapa somo hili hapa. Mwanamke ni liwazo, mwanamke ni pambo kwa mume. Bali mwanamke amepewa vivutio mbalimbali. Moja ya vivutio vikubwa vya mwanamke kubarikiwa ni macho yake. Na ndio maana Allah mtukufu, moja kati ya neema anawasifu wanawake kwa peponi ni utulivu wa macho yao. Asikwambie mtu mwanamke ukituliza macho yako mbele mumeo hang'oki. Wanawake wa peponi Allah amewapamba macho yao mpaka wamepewa na jina la Hurulian, yani vipendeza macho. Kwa maana hawa ni wanawake wenye macho mazuri na ya kuvutia na tulivu. Wallahi hawa ni wanawake ambao unapokuwa pembeni yake kuongea, macho yake yaliyotulia yote huwaga yako kwako. Yamelegea kwa mahaba kwa ajili yako tu kukusikiliza bwana, kukusikiliza mume. Hawana kuangalia simu wao, hawana kuangalia huku na kule wakati ukiwa unaongea nao. Wao ni wewe tu ndo raha yao. Hebu imagine wakati ukiwa unaongea na kipenzi chako yuko na shauku ya kusikiliza, wako unajisikiaje? Hao ndio wake ambao wana mapenzi ya kweli, al awabaliki, wana huruma zaidi kwa wanaume zao, wanyenyekevu kupitia macho yao tu utagundua. Na kiasili mtu akiwa na mapenzi ya kweli na wewe, utaona tu macho yake yanavyokuwa yamelainika kwako. Hutulia. Macho huzidisha upendo, kila wawili wapendana wakiwa wanaangaliana kiasiri, huamsha hisia kali sana. Wanawake peponi wanafurahisha ukiwaangalia, kwani wametulia kila nyakati, wamependeza, wananukia, wanavutia, hawajui kununa. Kila ukiwaangalia wako na tabasamu pana usoni. Imagine mwanamke kila wakati anapendeza kwa ajili yako, ananukia ukimkaribia, ametuliza macho yake kwa ajili yako. Kwa nini mume usiburudike, usifurahike? Utafurahi tu. Hapo Jogoo akawa ananiambia mimi kwa sababu alinishika bega, alafu akawa anaendelea na somo lake tu kwa wanawake. Kiasili mwanadamu ukimwangalia sana na akajua kwamba unamwangalia kwa sababu unampenda, huamsha hisia zake kuliko kawaida. Mtu unapokuwa unaangaliwa mara kwa mara na yule ambaye anakupenda, furaha yako huwaga haielezeki. Na wallahi wanawake wa peponi wanajua kabisa kuyatumia vizuri kabisa macho yao kwa waume zao. Hawana jicho kavu wakikuangalia, macho yao ni legevu kama ananing'inia, wallahi yametulia. Mwanamke mvutie mumeo. Allah anakupa mfano wa wanawake wa peponi tu jinsi ambavyo walivyotuliza macho yao, na wewe mtulizie mumeo. Wanawake wote walifurahi sana. Jogopoli akawa ameondoka zake. Coleman alishindwa kabisa kumwambia alichokuwa amekusudia kwa sababu Jogopoli alikuwa na wahi zake tu kwenye mizunguko yake tu ya kila siku. Asijamani, mtihani ulikuja saa 10. Coleman alikuja na chakula akanipa mimi nikala. Sasa mkono wangu nao ulikuwa umevimba kwa sababu ya sindano za drip. Coleman akanipa mfuko akaniambia kwamba nenda bafuni kabadilishe nguo hizi hapa, nipe nikafue mimi, badilisha nguo safi Shamsi. Jamani, nilitembea kwa shida mpaka bafuni nikaona zile nguo kuna karatasi imeandikwa hivi: Samani safi Shamsi, kama nitakukwaza kwa hili naomba tu nguo zako zote nikazifue mimi.
Wewe vaa nguo hizi hapa nimekununulia, unabadilisha nguo samani lakini. Sasa nikajiongeza, Koromani anataka mpaka nguo yangu ya ndani akafue. Je, hapa kweli nimvulie nguo ya ndani kweli akafue kweli? Da. Nikawaza swala moja, baadhi yetu sisi wanawake kuna wengine hawavai nguo ya ndani. Nikasema japo mimi nimevaa kwa hili aise na kuwa kama wale wasio kama wamevaa nguo ya ndani, nampa tu hizi hapa nguo zingine afue, ila hii hapa ya ndani hapana, siwezi kabisa kumpa, ni aibu kwa mimi kwa sababu si mtu wangu kimapenzi. Basi nilifanya hivyo kama ambavyo nilikuwa nimewaza, sikumpa nguo ya ndani. Na yeye kwenye nguo ambazo alikuwa amenunulia hakununua nguo ya ndani, alinunua tight ndefu hivi ili iwe ni kama nguo ya ndani. Basi Koromani nilimpa zile nguo chafu akaondoka nazo. Mimi moyoni nasema kwamba Koromani ananipenda, ila nahisi kabisa kwamba anaogopa kuniambia, ila tu mimi nishasema mapenzi kwangu sitaki, hapana kabisa. Hapa naona kama vile sielewelewi hivi. Basi Koromani ndo alikuwa ananihangaikia mimi hospitali kama mkewe. Hakutaka niwe mchafu, alijaribu kuniletea nguo mpya kila siku. Na akienda kufua hajinazo anakuja na nyingine mpya. Koromani akanunulia mpaka simu nyingine. Na nikaruhusiwa kutoka hospitali. Dokta akasema kwamba niwe nafanya mazoezi madogo madogo tu ya kutembea. Koromani alilipa gharama zote za hospitali. Shoga zangu hawajaja tena kuniangalia, wao wapo busy tu na mabwana zao tu, wanabadilisha viwanja tu vya starehe. Koromani akaniambia kuhusu Jogopoli alivyokuwa ameweza kuambia vijana somo la bidii, na vijana wengi sasa walikuwa hawashindi tena vijiweni pale. Yaani Koromani anapiga stori zingine zingine tu kuniambia ukweli kwamba ananipenda hawezi. Ila mimi nishajua kabisa kwamba ananipenda huyo. Kama asingelinipenda singeweza kabisa kujitoa hivi. Basi Koromani akaniambia kwamba ngoja tupande bajaji turudi nyumbani. Tunafika kwenye stendi ya bajaji, tunaona wakiwa wamekaa kama kikao hivi, kumbe kulikuwa kuna jamaa mmoja alikuwa anawapa somo la kisera. Mimi naita kisera kwa sababu alianza kwa salamu ya kisera tu na akawa anawapa somo wanaume pale. Somo lile lilikuwa ni hapa. Wanaume, hivi hamjawahi kupiga hesabu ya pesa mnazopoteza kuwachangia wanawake ambao hata hawawezi kabisa kuwa msaada kwenu? Can you imagine black brother? Eh? Unakomana mtu sio kabisa, yani wa ndoto yako. Kisa tu umemuona na kisura kiwawowo hivi chuchukonzi. Fikiria hichi kitu leo unahangaika na huyo mtoto mwenye watu wengi ambao wanaomtaka. Je, unawazidi kitu gani wanaume wenzako ambao wanaomtaka? Wewe unampelekea gauni na suruali, mwingine anampeleka saruni na ananunuliwa viatu, mwingine anampa kodi ya nyumba na kuhakikisha kwamba amekula. Hebu ona hivi, hebu ona hichi kitu. Vipi, una pesa zipi kaka ambazo hazina kazi hivi? Umewaza kuwa pesa hiyo ungeweza kufungua Street Boys Saloon ukanunua mashine mbili za 50,000 50,000, jumla 100,000, ukanunua vioo viwili vya 70 70, 140,000, ukalipia pango miezi mitatu 50 50, 150,000. Hivi hujapiga hatua ya kimaisha mdogo wangu? Hapa hujaongeza miradi ya kupandishia hadhi na kukuzia jina kuwa na wewe pia ni kijana ambaye unayejitambua. Sasa hivi umekuwa mchangiaji mkuu kumchangia kidada tu ambacho kina wachangiaji wengi, hakina manufaa kabisa na wewe, hata kama katika kuishi tu na wewe ni gharama tu. Hakajui kupika, hakajui kazi za nyumbani, hana heshima ya wakubwa, hakuna hofu ya Mungu, kanalinga tu kwa uzuri ambao kamesahau kwamba ni Mungu amekapa. Wewe unahisi kabisa kwamba eti unafaidika na nini hapo labda kaka? Hata hiyo tamaa ya kutaka tu kuwa nako tu inawezekana kwamba hata kitandani ni matatizo tu, akajiwezi na hakuna jipya kabisa. Si watukani nyiwe wadada wenye tabia hii hapa, ila najua tu kabisa kwamba mnaishi kinyume kabisa na uhalisia wa maisha. Hata nikisema kwamba nyinyi sio wenzetu, mpo kwenye dunia yenu. Nataka niwaamshe tu baba na wakaka ambao tupo nao tu kwenye dunia ya kupambana na kuusaka utajiri, waache hizo bajeti za kuwachelewesha tu, na wakati hamna kabisa mchango wote ule nyewe wadada. Hebu baba, ona katoto ka juzi juzi tu hapa kamekuwa tunakaona tu, lakini unakutana nako tu kana kuendesha wewe. Pesa ya bajaji yote unampa yeye. Hujajua tu kwamba hao sio wenzako, acha kuwafanyia harambee wewe. Vijana amka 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 amka. Tulia na ndoa yako, tulia na mtu wako wa ndoto yako, acha kuhangaika unawapandisha tu watu hadhi zisizokuwa zao. Vijana wote walipiga kelele kwa shangwe, yani wamefurahishwa na yule jamaa ambaye alikuwa anasema maneno yale. Mimi namwangalia Coleman tu kawa mnyonge kweli kweli, yani hakuyafurahia kabisa yale maneno. Alichukua bajaji tukarudi nayo mpaka nyumbani. Nilipofika geto namkuta Fatuma na Mwajuma wapo na mbwana zao tu geto pale. Sasa Coleman akaniambia, Safi, mimi naondoka. Si ushafika hapa, nitakuja kesho kukuona. Asa Mwajuma akamwita Coleman akamwambia, wewe kaka, siku hizi sikuoni kijiweni, kumbe ulikuwa huko unamuuguza mwanamke mwenye uzuri wake mjini hapa.
Poa, ila samahani naomba tu ututandikie shuka hapo tutakulipa sawa? Sisi wavivu sana kutandika shuka. Si unaona kabisa kwamba tumelivuruga vuruga ovyo ovyo. Yaani Mwajuma anaongea kwa dharau kabisa, anamdharau Koromani. Jamani, kwa mara ya kwanza niliumia moyoni kuona Mwajuma kaongea maneno yale kumdharau Koromani. Nilimwambia kwa sauti ya ukali kabisa sana Mwajuma, ikoma kabisa tena koma tena ukome kabisa, kumwambia huyu kaka atandike shuka ambazo mmezivuruga nyinyi kitandani. Kauli yangu ilimfanya Fatuma sasa asimame na kuanza kumpandisha Koromani juu chini na kumshusha kwa macho. Kisha akasema, yani huyu chokolatu kwenye wanaume huyu hayupo kabisa. Mwanaume pesa. Kama hawa hapa unaowaona hapa. Sasa huyu kuambiwa kwamba atandike shuka ni haki yake. We Koromani, au ukipenda unaitwa Google, si ndio? Chukua pesa kwa mwanaume hapo, hiyo hapo, alafu tandika shuka. Jamani, kuna mwanaume wao mmoja hivi, sijui kama alikuwa ni wa Fatuma au ni wa Mwajuma, anatoa 20,000. Anamuonyesha Koromani kwamba achukue atandike shuka. Sasa mimi namwangalia Koromani atafanyaje? Atasimama kiume au atachukua pesa na atandike shuka? Da. Acha tu msikilizaji. Nilisahau kujuza mwanzo kabisa msikilizaji wa Simulizi kwamba mtunzi wa simulizi ni Mtaalamu Jogoo Poli. Mimi director ni kutokea hapa Studio Simulizi Mix. Endelea kutufuatilia kwa karibu kabisa, kisha umesubscribe channel hii hapa ili kuendelea kupata burudani safi kabisa kutokea studio hizi, kwa sababu kila siku tunakuletea kitu kipya na burudani mpya zaidi. Lengo ni kuelimisha na kuburudisha jamii, hivyo hakikisha uko pamoja nasi upate burudani na elimu kupitia sisi. Tunaendelea na simulizi hii fupi itwayo Ganda la Ndizi. Au sio bwana? Ganda la Ndizi kazi yake ni kuteleza msikilizaji. Sasa inategemea umetelezea wapi. Inaonekana kwamba huyo binti wa kuitwa Safi atelezea mikononi mwa Kolomani. Nini ilikuwa mwisho wa kuteleza kwa ganda la ndizi na kuangukia mikononi mwa Kolomani? Ngoja tucheki mambo yalivyoenda. Naona Kolomani anachukua pesa na anaambia kwamba nyekeni nitandike. Mimi moyoni naumia sana kuona wanamfanyia dharau sana Kolomani. Fatuma akasema, naona Safi Shamsi moyoni unaumia sana ise. Tunamtuma bwana wako tu kutandika shuka wewe. Si ndio ambaye umemchagua fukara mwenyewe? Mtu unayo elimu kubwa unaenda kuwa na mabwana hata la saba tu nahisi hajamaliza kabisa huyu. Kweli mapenzi majani yanaota popote. Mimi nilikaa kimya tu moyoni naumia, maana Fatuma kuna kitu ambacho alikuwa ananitafuta, naona kabisa kwamba walipoona nimekaa kimya, Mwajuma akasema, Safi Shamsi, wewe ni mwanamke mwenye umbo zuri ila hauna akili nzuri kabisa wewe. Wenzio wenye maumbo kama haya mjini wanatembelea matuta. Wewe unapanda bajaji? Kweli swali la nambari ya pale aliposema kwamba kwenye miti hakuna wajenzi. Mimi nimekaa kimya na waangalia tu. Kolomani akamaliza kutandika akaniambia Misafi Shamsi, acha kuwa mnyonge kwa kitendo cha mimi kuambiwa tu kwamba atandika shuka nitalipwa. Tambua pesa haina miko hiyo. Hii hapa ni kazi ambayo si haramu. Japo unaweza kusema kwamba inadharau, ila ili mimi nipate hii pesa lazima nifanye. Safi, usiwe mnyonge. Usiona kabisa kuna mwanamke anatoka hapa anaenda kusuguliwa miguu kwenye vibanda na wengine wanaenda kukata kucha. Na wanaofanya kazi hizo ni wanaume. Umeshawahi kuona kwamba kuna kibanda cha kusugua miguu na kukata kucha yupo mwanamke ndio ambaye anafanya kazi hiyo? Utatafuta na unaweza kabisa ukakosa, na hata kama akiwepo basi hataweza kupata wateja. Wanawake wanapenda sana kuhudumiwa na wanaume. Wewe hujawahi kabisa kusikia kwamba mwanamke anasema bora azalishwe na dokta wa kiume? Maneno ya Koroma yakarudisha kwenye hali yangu ya kawaida kabisa. Kumbe yeye hakuchukia kabisa, ameona kwamba ni sehemu ya riziki tu kwenye maisha yake. Basi Kolomani akaondoka, anapita kijiweni, kuna mtu mmoja anaitwa Bonge, anamuita Kolomani alafu anamwambia, Wagugwe, hebu naomba namba ya simu ya yule demu mwanangu. Mimi nimejaribu kutaka mazoea lakini naona kabisa ni ngumu, ila wewe mwamba aisee, umeshamzoea mwanangu. Mimi sikutaji wewe, nipe tu namba mimi nikae pale kwa mtoto wa chuo aisee. Kolomani ananipenda sana ila hajaniambia, alafu huyu hapa anamwambia kwamba eti ampe namba ya mtu ambaye anayempenda. Kolomani akasema, Bige, naomba tuheshimiane. Wewe ni mkubwa kwangu, mimi siwezi kabisa kutoa namba ya mtu kwanza alafu hata kitu kingine. Kolomani akashindwa kumalizia chengine ni nini, yani kwamba ananifukuzia au ananipenda. Hajaweka hewani. Bigi yule akasema kwamba we Gugwe, hawa mademu wa chuo bwana, watu kama nyinyi wanawachukulia kama watumwa tu kwao. Yaani wewe utachota maji alafu wenye pesa ndo ambao wanakuja kufanya yao tu. Wanaoga yale maji uliyokwenda kuchota wewe. Mimi nakulipa pesa, nipe tu namba ise, nimalizane naye tu mwenyewe. Kolomani akaondoka zake bila kusema lolote. Sasa kuna yule mzee ambaye aliyemwambiaga Jogopoli kwamba wape somo vijana pale kijiweni. Kumbe amegundua kwamba Kolomani ana shauku ya kuweza kunimiliki mimi, ila hajaniambia tu mimi. Mzee yule akamsubiri Jogopoli akamwambia yote ya Kolomani. Jogoo akasema shauku ni nzuri ila uwe na njia zake hizo shauku zako, aidha wewe au huyo Kolomani.
Mzee akasema, Jogoo si mtu wa masomo sana, nataka leo utoe somo la shauku nione kama unalo na linaweza kabisa kumsaidia Coleman. Jogoo akasema, somo naweza kutoa ila sio eti kumsaidia Coleman, ni kuwasaidia watu wote watakaoweza kulisikia lile somo. Kama Coleman angekuja kuniomba ushauri, inamaanisha kwamba ningetoa na yeye tu. Sasa ningempa somo ambalo lingekuwa na mahusu yeye tu. Mzee akacheka sana akasema, Jogoo, hebu mpigie simu Coleman, na sababu vijana leo wapo pale wanasubiri tu mpira wa Azam na Simba uanze, hebu utoe tu somo la shauku. Kweli Jogoo akampigia Coleman na akafanya kama alivyokuwa ametaka mzee yule. Jogoo Poli atoe somo la shauku. Mzee anashangaa kila anapokuja na swala lake Jogoo, somo lake analo. Sasa Jogoo akaanza kusema hivi, power of passion, yani nguvu ya shauku. Passion is energy. Feel the power that comes from focusing on what excites you. By Oprah Winfrey. Yani kwamba passion ni ile shauku kubwa sana ambayo alionayo mtu juu ya jambo fulani au juu ya kufanya jambo fulani. Shauku hii inakuwa iko ndani ya moyo wa mtu na inaambatana na kusudi lako la kuumbwa duniani. Shauku ni kufanya kitu ambacho unachokipenda, na ni kitu pekee kinachotofautisha watu waliofanikiwa maishani na watu ambao hawajafanikiwa. Maana ukifanya kitu unachokipenda kitakufanya uwe na furaha na hautahitaji force kutoka nje kuweza kukusukuma kufanya jambo hilo, bali wewe mwenyewe utakifanya tena, utakuwa tayari kabisa kupambana na kila hali katika kukamilisha shauku yako. Passion is one great force that unleashes creativity, because if you are passionate about something, then you are more willing to take the risk. Wengi wana shauku ya kuwa walimu, wachoraji, waandishi, madaktari, wacheza mpira, wasanii wa muziki, wahubiri, wasanifu wa majengo, fundi washi, fundi seremala na kadhalika. Ukiwa na shauku juu ya mambo hayo, hauhitaji kufuata ratiba ya kazi ili kutenda kazi hiyo, bali unakuwa na moyo wa majitoleo. Yani unaona kabisa kuwa kama jukumu lako la maisha. Baba mwenye shauku na familia yake hahitaji kukumbushwa kufanya kazi kwa ajili ya kuboresha familia yake. Najua wengi tunafanya vitu tusivyovipenda, yani tunafanya kazi za watu wengine, na hii hapa ni kwa sababu wengi hatutambui nini ambayo ni shauku yetu sisi. Tunaishi maisha yasiyokuwa na furaha. Mambo yatakayoweza kurahisisha kujua shauku yako ni passion ni kitu gani. Jiulize, je, kama duniani tusingelikuwa tunatumiaga pesa ili kuishi? Yani ukihitaji nguo unapata supermarket bure, ukihitaji kusafiri unasafiri bure, ukihitaji chakula unapata chakula chochote kile na kadhalika. Je, wewe ungefanya nini? Yani kazi ipi? Hicho ambacho ungefanya ndio kitu ambacho unachokipenda, your passion. Na kama hakiendani na kitu ambacho unachokifanya kwa sasa, fanya mpango wa kubadili. Nambari 2, jaribu kufuatilia na kugundua ni kitu gani ambacho ukianza kukifanya unashtuka muda umeisha, yani unashindwa kabisa kuongoza muda wako, basi hicho kitu kinakuwa ni shauku yako. Namba 3, je, ni kitu gani ambacho ukifanya unajisikia furaha kubwa, yani unajihisi kama upo kwenye climax, yani kilele cha furaha yako, basi hicho kinakuwa ni shauku yako. Jua tu kuwa maisha ni zaidi ya pesa. Usifanye kitu kinachokupa pesa, fanya kitu kinachokupa furaha na amani. Kuna wengi ambao wana pesa lakini hawana furaha. Zaburi 20 mstari wa 4. Mungu akujalie kwa kadri ya haja ya moyo wako na kuyatimiza mashauri yako yote. Mzee akasema, nitaka kushangaa tu umalize bila kwenda kwenye kitabu chochote kile cha Mungu. Wewe hapo, asante sana Jogoo Poli. Nadhani kwamba vijana wameelewa tu somo kwa safari hii, kitu kikubwa sana kwenye maisha haya. Sasa jamani, upande wangu nikawa naona kwamba nguo zangu akina Fatuma sijui walikuwa wanafutia chini au sijui nini kilikuwa kimetokea, zote chafu kweli kweli yani. Na wao walikuwa wameshatoka na mabwana zao. Nilimpigia simu Coleman aniletee nguo. Kumbe Coleman hakuwa mbali, alikuwa yuko pale kijiweni anasikiliza somo la shauku. Alikuja bila nguo. Akaniambia, safi, twende nyumbani ukachukue. Utakuwa kama tunafanya mazoezi. Mimi sikutaka kumpinga Coleman kwa sababu nilikuwa nahisi kwamba nikikataa tu kama nitakuwa nimemkwaza hivi. Basi nikamwambia basi nishike tu mkono twende wote. Coleman akanishika mkono, moyoni nilikuwa naona furaha kabisa na mimi mwenyewe nilikuwa tayari kabisa nishaanza kupona. Basi tukawa tunaongozana hivyo. Sasa tukawa tunapita pale maskani pale, tunaona mpira upo mapumziko, watu walikuwa wametoka kwenye banda hivi la mpira, sasa walikuwa wanabishana nje. Masuala ya mpira yani, walipotuona sisi walinyamaza kidogo. Tulipopita mimi na Coleman tumeshikana, wakabadilisha mada wakaanza kutuongelea sisi. Kuna mmoja kana sema ise bomu limekata la chuo mpaka Google kakumbatiwa. Wanawake wa chuo bwana wengi wasaliti sana tu hao kwa sisi wanaume wa mtaani.
Hawa wanakulana wenyewe kwa wenyewe, ukiona kwamba umepewa wewe ujue kabisa bomu limekata hilo. Sasa huyu Coleman atachunwa akili, mkae sawa. Mimi na Coleman hatuna habari kabisa, tunapita mpaka kwa fundi Devi pale. Tumeshikana tu na fundi Devi. Akaacha kushona kiatu cha mteja, anatoa tu macho kwetu. Jamani. Na dondola sijui katokea wapi huko, alitoa kwenye kiuno changu. Coleman akampangusa dondola kwenye kiuno changu. Sasa Devi akajua kwamba Coleman alikuwa anamtambia. Devi akasema kwa nguvu, "Google, unatunyosha kijana wewe." Alafu Coleman hana hata habari, yuko busy na mimi tu. Mpaka tunafika kwake anakaa peke yake. Jamani, naona picha yangu ipo ukutani, ameandika nampenda sana Safi Shamsa. Nikamuuliza picha yangu kakupa nani? Coleman akasema ese, nisamee kama hiyo picha nimekukwaza, ila nimechukua Facebook na nikaamua tu niandike hisia zangu kwenye hiyo picha yako Safi Shamsa. Jamani, kabla sijamjibu naona kwamba simu yangu ambayo kanunulia Coleman ilikuwa inaita. Anapiga Fatuma alafu anasema kwamba Safi, ulipo usirudi, mimi leo nalala na bwanangu geto hapa. Jamani, nikaona haya maajabu tena. Coleman akaniuliza mbona sasa simu imekutoa furaha, kuna nini tena kimetokea? Nikamwambia. Coleman akasema haina shida, wewe lala hapa, mimi mwenyewe hapa nilikuwa natamani tu nikwambie kwamba uje ulale huku. Nilikuwa nahofia tu kwamba usiku inawezekana wakakukanyaga tu kwa bahati mbaya kwenye usingizi tu. Kuwa na amani, hebu naomba tulale wote hapa. Du, sasa nipo kwenye mtihani hapa msikilizaji. Je, nilale kwa Coleman na nasikia kwamba mwanaume hawezi kabisa kuvumilia kulala na mwanamke mpaka asubuhi bila kuamsha popo. Nafanya kitu gani mimi hapa? Nilijikuta nakubali tu kulala jamani kwenye geto la Coleman. Na Coleman aliniletea chakula nikala. Baada hapo mimi nikawa nimeanza maswali kumuuliza Coleman, hivi Coleman, hauna mpenzi? Coleman akasema sina mpenzi. Nikamuuliza kwa nini hauna mpenzi? Akaniambia Safi Shamsi, labda jibu lako nilijibu kwa wimbo tu wa MB Dogg, kipande hichi hapa. Haya mapenzi ni kitu gani? Nimewaza mpaka nikachoka. Pili Dog mimi nina jina, mademu wengi wanashoboka. Naye mpenda mimi anipendi. Nachotaka kwake mimi sipati. Kukataa mapenzi ana haki, kumwacha moyo hautaki. Nikamsimamisha kwanza asiendelee kuimba. Nikamwambia hii nyimbo ina maana gani? Akaniambia subiri tu nimalize kipande hiki hapa. Amini wenye tamani wengi, mimi nimewatosa cha ajabu yule wangu wa moyoni anitaki kabisa. Nikamwambia sawa, nimekuelewa hiyo nyimbo yako tu hiyo. Je, huyo hapo wako wa moyoni ulishawahi kumwambia kwamba nampenda? Akaniambia Safi Shamsi, sijui nikwambie nini, sijai kabisa kumwambia mwenyewe ana kwa ana, ila tu nimemwambia tu kwenye picha yake tu kwamba nampenda. Nikamuuliza umemwambia kwenye picha yake, sasa picha inaongea? Akaniambia naogopa kumwambia mwenyewe, ni mkali sana. Nikamwambia sasa lini ambapo utamwambia kwamba unampenda na huyo unayempenda yuko wapi? Akaniambia na kujibu swali la kwanza ambalo umeniuliza lini nitakavyomwambia kwamba nampenda, jibu lake ni leo. Na swali la kwamba yuko wapi, jibu lake ni kwamba nipo naye, picha yake ni ile pale. Jamani, naangalia ukutani ni picha yangu, sijui hata kilinikuta nini. Nashangaa tu kwamba nampiga na mtu kimahaba. Nasema wewe Coleman, hebu acha utani wako huo. Naye Coleman akasema kwamba sio utani Safi Shamsi, nakupenda. Jamani, niliwaza nikawazua nikajikuta kama vile naanza kutoka kwenye msimamo wangu tu kusema kwamba sitaki mapenzi tena, wanaume nawachukia. Jamani, nashangaa mimi mwenyewe nawaza jinsi gani ambavyo Coleman alikuwa anajitoa kwangu. Nikamwambia Coleman, naomba uniambie kitu kimoja, unanipendaje? Coleman akasema Safi Shamsi, nakupenda uwe mke wangu kabisa, sio uwe mpenzi wangu. Nikamwambia utaenda Zanzibar kwa wazazi wangu? Akaniambia ukikubali tu mimi kesho naenda kutafuta washenga waende Zanzibar kutoa barua, mimi nakupenda kweli, sio utani. Jamani, ganda la ndizi limesababisha yote na kumgundua Coleman kwamba ananipenda kweli. Nikamwambia kama unanipenda kweli, kwetu ni hapa. Nikamwelekeza kwetu. Coleman akasema sawa, nitamwambia Jogoo Poli awe mshenga wangu tu, ataenda kwenu au unasemaje Safi Shamsi? Nilicheka sana nikamwambia Jogoo Poli ataenda Zanzibar kupeleka barua. Haya tutaona. Basi bwana, tulilala na Coleman hakunisumbua kwa chochote, labda tu aseme eti anaomba nionje kidogo. Mpaka asubuhi alimpigia simu Jogoo Poli na kumwambia kwamba anataka nioe na yeye anataka awe ndo mshenga. Jogoo Poli akasema kabla sijaenda Zanzibar naomba tu muje wewe na huyo mkeo nyumbani kwangu, niwape darasa la ndoa, alafu ndo niende Zanzibar. Sitaki kabisa niwe mshenga ninayekuwa ninapokea kesi kila siku. Leo hiki kesho kile. Njoni kwanza niwape darasa. Coleman akaniambia Safi Shamsi, hebu naomba tuende sasa hivi kwa Jogoo Poli. Akai mbali na hapa, ni hapo juu juu. Kweli aisee. Tukaenda kwa Jogoo Poli na akatuambia kwamba haya kaeni sasa hapa. Kwa makini sana mweze kunisikiliza somo langu juu yenu, sawa? Tuliitika sawa na Jogoo Poli akaanza moja kwa moja masomo yake. Uongo ni sumu ya mapenzi yenye kuwa mizizi ya mapenzi. Hakuna kitu kibaya kama uongo ndugu zangu katika ndoa. Uongo wa aina yoyote ile ndugu zangu, kwa wanaopendana kwa dhati Kwa sababu huwezi kupunguza mahaba, mapenzi na huruma na uaminifu kwa kiasi kikubwa sana miongoni mwa wapendanao, hasa kama mmoja wao akigundua kwamba mwenza wake ni muongo, mlaghai na anamdanganya. Kuna vitu vingi hata kudanganyana haileti maana wala haileti tija. Kwa hiyo kuwa mkweli tu kwa mwenzi wako kwa lolote lile, ndugu zangu, ni jambo jema sana kuliko kuwa unamdanganya tu. Hakuna siri duniani ndugu zangu, kuliko kuwa unamdanganya kila siku hadi aje kugundua kwamba unamdanganya, itakuwa ni matatizo na unaweza kabisa kusababisha kuachana kabisa. Usiri wa kupitiliza. Miongoni mwa vitu hatari pia kwenye ndoa ni pamoja na usiri tu wa kupitiliza, kuwekeana password za simu na kuwekeana mipaka ya nini kama sio kwamba kujichongea tu mwenyewe. Kama kuna vitu moyoni mwako na upo katika ndoa, si vizuri kabisa kuweza kuficha, hasa ambavyo vinahusiana na maisha yenu moja kwa moja. Ni lazima vijue ili kutoleta ugomvi au matatizo hayo hapo baadaye. Ndoa wako wa ubani, nyongo mkaliaini, mahabuba, ndo utulivu wako huyo. Kama kuna kitu ambacho hukuwahi kumwambia na unahisi kabisa kama ukimwambia atakasirika, ni bora umtafutie nafasi nzuri na andaa naye sehemu tulivu kabisa, hata beach huko, italeta umakini na fikra nzuri kabisa kwake, na umwambie kwamba mume wangu, mke wangu, yote umweleze kuliko aje kugundua tu mwenyewe. Itakuwa ni so kutanuka balaa hapo na itakuwa ni shida kukuelewa. Mfano, mpo kwenye ndoa miaka 4 au 3 sasa, kumbe kabla ya kuwa naye ulishawahi kuoa na kuolewa, una mtoto nje. Kwa hiyo ni bora kabisa ajue ndo mke na mume sasa, kuliko kuficha. Anaweza kabisa kukuelewa, lakini mara nyingi kishingo upande. Mropakaji asiye na siri. Hakuna kitu kinachoweza kumfanya mwenza wako kukukimbilia au kukosa uaminifu na wewe kama akija kugundua kama wewe ni mropokaji na huna kifua, hasa kwa yale mambo ambayo ni ya chumbani hayakutaki kabisa kutoka nje. Hakuna mtu anayependa siri zake kutoka nje hadharani, na uwaga inaumiza sana siri zako yeye aende kusimulia. Ndugu zangu, mambo mnayofanya mkiwa wawili tena ndani, lakini kesho unaenda mtaani unayakuta kila mtu anajua ambacho mlichokifanya, tena wanakuhadithia kama walikuwepo. Hiyo sio kitu kizuri kabisa ndugu zangu. Kitu cha tatu, tamaa, kukosa uvumilivu. Tamaa ni kitu kingine ndugu zangu ambacho hufanya mahusiano mengi kukosa nguvu na mengine kuvurugika kabisa. Kama mpo kwenye ndoa na mmeamua kupendana kwa shida na raha, basi hatakiwi mmoja wenu kuwa na tamaa na kukosa uvumilivu hata kwa yale mambo ambayo yanaweza kabisa kuzuilika ndugu zangu. Kama mwenza wako ni wa hali fulani hivi na umeamua kuwa naye, basi usiwe na tamaa kwa vitu vingine ambavyo vinaweza kukusababishia ndoa yako kukosa nguvu na kufa kabisa. Amini kwamba ipo siku mtakuwa na vitu kama mnavyotamani kwa kuongeza bidii, kutafuta tu na kushauriana nini cha kufanya, lakini si kwa kutafuta shortcut, njia nyepesi nyepesi tu ndugu zangu. Haya ndo mapenzi yanayobeba neno I love you. Basi wote tulimuelewa mshenga wetu Jogopoli. Na kweli alienda Zanzibar kupeleka barua, na mimi nikawa nimeshamwambia mama yangu ili apokelewe. Asa ndipo nimwambia kina Fatuma na Mwajuma mimi nataka kuolewa na Coleman. Walianza kumponda Coleman kwa maneno ya kejeli sana. Fatuma akasema, "Wewe safi Shamsi, unakataa wanaume wenye pesa zao tu unaenda kuolewa na mnuka mkojo yule mwanaume gani yule ambaye akivaa boxer inawezekana kwamba anaivua baada ya siku 3. Yaani sijamjibu Fatuma maneno yake ya kashfa, namsikia Mwajuma anasema tena akiwa na mtusi anasema hivi, "Safi Shamsi, wewe kukubali kuolewa na Coleman hiyo vipi? Au mwenzetu mashine yako mbovu? Tuambie tukupe dawa. Inawezekana unaona aibu tu kuwa na wenye fedha kwa sababu mashine mpaka feni wake sana. Bila hivyo chumbani kuna kuwa kama vile feli, kunanuka shombo." Jamani, amenitusi tusi kubwa sana. Siwezi kulitafsiri. Iliniuma mimi nanuka shombo. Nikanyanyuka kwa hasira sana mimi. Bahati nzuri Coleman alikuwa anafika pale na akanizuia mimi. Kwa mara ya kwanza Coleman aliniita Mai. Mai, embo acha kutaka kugombana. Si unajua kabisa kwamba Jogoo kaenda Zanzibar kwa ajili yetu leo. Wakikukanyaga kwenye huo mguu wako unaona kabisa kwamba unataka Mai ndoa yetu tukifunga ushindwe kabisa kucheza. Na mimi kwa mara ya kwanza kabisa nasema Mai, dharau zinauma sana ise. Yaani hawa wana madharau sana. Sasa Fatuma akasema, hayo mambo yenu Mai sijui nini hapo, kaitaneni kwenu huko. Tutokee hapa mbele yetu msomi mzima unakosa akili. Kweli Mungu hakupi vyote. Wewe na elimu yako kabisa hiyo ushindwe kabisa kuchagua mwanaume ambaye unaendana naye. Unachukua tu mtu kama huyu. Sasa Coleman akaniambia twende nyumbani. Hawa watanyamaza tu. Ukiendelea kusimama hapa wataendelea tu kunitukana mimi na wewe, twende zetu.
Niliondoka na Coleman kwake. Sasa watu wa Uswahilini wakaanza sasa kusema kumbe hata wanawake wakiwa wasomi wa chuo wanajua kabisa kuchambana. Sisi tulijua kwamba tusiokuwa na elimu ndio ambao tunachambana, du hii kali. Sasa sisi hatuna habari, tukawa tunaondoka na Coleman wangu kule. Wao wanatoa tu mitusi yao huko juu yetu mimi na Coleman. Sasa si wanawake tu ambao wanaoshangaa ile matusi, mpaka wanaume wakawa wanashangaa huku nao wakawa wanasema ise alipoenda Coleman akamlipe mganga wake. Yaani sisi penzi letu limekuwa ni gumzo sana. Sasa mipango ya harusi ikawa inafanyika, Coleman anasubiri nimalize tu mtihani wa mwisho wa chuo nio. Sasa mtihani ukaja kwa kina Fatuma na Mwajuma. Kumbe mabwana zao ni majambazi. Washafanya uhalifu na wamekimbia. Polisi waliwakamata watu wa karibu na wale majambazi ili wawasaidie upelelezi. Fatuma na Mwajuma walikuta na wao pia wapo ndani na mtihani unakaribia. Hawajui nani ambaye ataweza kuwasaidia, na kama unavyojua polisi kuingia bure kutoka ni pesa. Wao pesa hawana. Na wanashindwa kabisa kusema kwa wazazi wao. Maana itafichuka walikuwa wanafanya huku mjini. Wazazi wanalima watoto wasome, kumbe wao wanakula bata tu. Sasa majambazi wale walipatikana. Na Coleman aliposikia kwamba Fatuma na Mwajuma hapo ndani, yeye Coleman akaenda kuwatoka pesa yake. Walishangaa sana waliokuwa na mzalau ndo ambaye ameenda kuwanasua kwenye shida. Wanafika nyumbani alipokuwa amepanga mwenye nyumba anataka kodi yake, na kama hawana basi watoe vyombo chumbani, chumba kipangishwe. Coleman akawalipia kodi. Wao wenyewe walimpigia magoti Coleman na kumwomba msamaha. Coleman aliwaambia kwamba nimewasamehe muda sana. Yote alikuwa anafanya Coleman alikuwa anashirikisha kwa simu, nikanazidi kuona kabisa nimepata mume bora sana. Na ninafuta neno kabisa kwamba wanaume wanafanana tabia. Hiyo nakataa kuanzia leo, wanaume wapo tofauti kabisa, kwenye tabia nzuri wapo na wenye tabia mbaya pia wapo. Coleman alirudi nyumbani akaniambia rafiki zako wanataka waje wakuombe msamaha kesho. Nikamwambia sawa. Nikamuuliza kwa nini sasa umewasaidia tu wakati walikuwa wamekufanyia mabaya. Coleman akasema kwamba hata vitabu vya Mungu vinakataza kabisa kulipiza ubaya. Pili, nataka wewe ni wapambe wako siku ya harusi yetu. Kweli bwana alikuja kuniomba msamaha nikawasamehe. Na kwenye harusi yetu walikuwa kwa mstari wa mbele kabisa kwa furaha zote. Jamani jamani, Coleman aliponipa ndizi nimenye niweke kwenye pilau, basi nikasema ganda la ndizi limenipa mume mwema. Jamani, mpaka sasa hivi naishi na Coleman vizuri kabisa. Mapenzi na elimu ni vitu vile tofauti kabisa. Ananipenda na mpenda, na watu wote wanashangaa mimi na Coleman hatugombani, kila siku tunazidi kupendana. Jamani, nasema kweli kwamba mapenzi majani yanaota popote pale. Mimi chanzo cha penzi letu ilikuwa ni ajali ya mimi kukanyaga ganda la ndizi. Nasema tena, hata kama unayo elimu umemzidi mumeo, mpe heshima yake tu, ni mume. Kama mimi ninavyokuwa nampa Coleman heshima yake. Kweli mwanzo nilimdharau kwa ujinga wangu tu, ila nilishamuomba msamaha kwa sababu nimegundua nilikuwa ni mjinga kulinganisha kwamba wanaume ni wale wale. Nitaonekana mjinga ninaposema kwamba wanaume tofauti jamani. Mpaka kijiweni sasa hivi kwa kina Coleman wote wananipa heshima shemeji yao. Na wanamuona Coleman ni mshindi na ni mwanaume wa kweli. Hajui chanzo cha upendo wetu. Na wewe uliye kwenye ndoa, hakuna anayejua chanzo cha upendo wenu. Kikubwa zidisheni upendo kwenye ndoa zenu. Jamani, mpaka hapo sina neno la ziada. Nasema ganda la ndizi limenipa mume mwema. Na kweli kabisa. Asante kwa kuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Sauti ni director wenu Safi Shamsi, ndio anatupa historia ya maisha yake, lakini imeandikwa na mtaalamu Jogoo Pole. Kama nilivyokuambia hapo katikati kwamba subscribe inakuja nyingine hapa. Burudani na mafunzo ndo kazi yetu, na ndio jambo letu ambalo tunakuwa tunakuletea kila siku ndani ya channel zetu. Subscribe hapa, ukituona pengine simulizi mix subscribe, kwa sababu huko nako pia tunadondosha burudani. Tukutane katika simulizi nyingine. Jamani, embu naomba kwamba tuambiane ukweli kwanza hapa. Na hii ni simulizi fupi inayoitwa Ganda la Ndizi. Kwenye maisha hakuna kitu ambacho kinatesa wengi sana kama mapenzi. Utaona kila mmoja hapa analalamika katendwa. Kwenye kutendwa hapa, lugha waga ni moja, mimi nimetendwa, yule katendwa. Ila tofauti na kuja watendaji. Kila mmoja kamtenda mtu kwa njia yake mwenyewe. Njia zipo nyingi msikilizaji, siwezi kabisa kuzieleza, ila kwa wale ambao waliotendwa wanajua kabisa kwamba ametendwaje. Tena mbaya zaidi hata anayetenda pia naye pia atakwambia kama ametendwa. Ndio inakuwa lugha gonga na sasa. Wewe kama hujatendwa sema asante, mimi hajanifika. Sawa eh? Nimeanza na maongezi kabla ya simulizi yangu ya maisha. Sasa hebu tuanze simulizi yetu. Naitwa Safi Shamsa. Ni msichana kutokea Zanzibar. Nimetumia neno kutokea Zanzibar kwa sababu kwa sasa hivi niko Tanzania bara. Tanzania bara nilikuja kusoma chuo Dar es Salaam. Sasa maisha ya chuo ndio ambayo yalianza na maisha ya simulizi yangu.
Jamani, tulikuwa tunaishi ghetto moja hivi na wanafunzi wenzangu hivi wawili. Baada ya kukosa nafasi kwenye hosteli za Mabibo, tulienda kupanga chumba kwenye nyumba ya kawaida tuko mtaani. Sasa mimi nimeteswa sana mapenzi. Yaani kila mwanaume ambaye niliyekuwa namwamini aliniumiza, nikasema moyoni kwamba kupenda mi basi. Siku moja tuko ghetto na wanafunzi wenzangu, yani hao mabinti walikuwa wanaitwa Fatuma Salehe pamoja na Mwajuma Juma. Fatuma akaanza kusema, jamani, mimi wanaume wa mtaani siwapendi kabisa kwa kweli. Kwanza ukitembea naye hakuna anachoweza kuongeza zaidi ya yeye kumpandisha hadhi tu aonekanike kwamba anatembea na demu wa chuo. Mwajuma akasema, Fatuma, wanaume wa mtaani wengi kwanza akitembea na wewe anajua kabisa kwamba wewe humpendi, na akili zao zilishawajenga kabisa kwamba wewe ukipata msomi mwenzako utamwacha. Unajua wanawake wa zamani waliotangulia walikuwa wanawaliza sana wanaume. Kuna wengine walisababisha mpaka wanaume kujinyonga na wengine walishawahi kabisa kuchinjwa na wanaume. Kwa sababu mwanaume anajidhili sana ili akupe kila ambacho unachokitaka, ila wewe ukifika mwaka wa pili chuo unaanza kumdharau, unamwona kwamba si hadhi yako tena. Kitendo hichi kilileta matatizo mengi sana. Mimi nawashauri wenzangu, kama unaona kabisa kwamba mwanaume mtaani anakupenda na wewe pesa ya mkopo wa chuo imeisha na wanafunzi wenzetu pesa zao zimekata, chonde chonde, omba tu kwa ndugu zako na usiende kabisa kumchukua mwanaume mtaani, kwa sababu kipindi cha sio chuo kutoa penzi mtaani ni kipindi pesa inapokuwa imekata na ushazoea kabisa maisha fulani hivi ya kioo, ndo unaanza kabisa kula vichwa kimya kimya, japo sio wote, ila baadhi yetu wapo sana wenye tabia kama hiyo. Sasa Fatuma na Safi sisi marafiki na tupo mtaani, na mtaani kuna wanaume, na kutongoza mwanamke ni sehemu ya maisha yetu tu, kukubali ndo sasa hiyo ni tabia moja mmoja. Mimi najua wanaume wengi wakitembea na mwanamke lazima tu kwenye kijiwe atakutambulisha bila wewe mwenyewe kuwepo. Anatambulisha jina lako kama walijui pale, anatambulisha umbo lako jinsi ulivyo. Yaani yupo hivi, anapenda kuvaa nguo aina fulani hivi, yani kama we Safi hapo anaweza kabisa kusema kwamba una body kubwa alafu unaongea rafudhi ya Kizanzibari. Sasa imradi tu kwamba pale kijiweni utambulike kwamba ni shemeji yao. Mbaya zaidi umetoka na watu wawili, we hujui wanakaa kijiwe kimoja. Nikwambie ukweli kwamba unaweza ile elimu yako unayoitafuta hapo ikaishia kuwekwa tu kwenye wosia wa marehemu. Alikuwa anasoma chuo, kijana wa kihuni alimchoma kisu na ndio chanzo cha kifo chake. Hawajui hicho kisu umechomwa na wewe muone chanzo ni nini. Mimi sina mengi, namaliza kusema kwamba wanaume wa mtaani usichukue pesa yake.